Alivyofika mimi nikampokea, nikamwambia karibu. Baada hapo akaenda kaunta, mimi nikaingia ndani ya kaunta.
Alifika majira saa ngapi?
Ilikuwa ni mchana kama saa 8 hivi.
Kwanza alipofika alipitia geti hili au kule?
Alipitia geti la nyuma, kuna mtu ambaye alimfungulia.
Kuja na gari?
E, alikuja na gari.
Akiwa na mwenzake au mwenyewe?
Alikuwa yeye mwenyewe. E, alivyoshuka kule akauliza wahudumu waliokuwa kule garden ni wapi? Wakamwelekeza. Alipomwelekeza yeye moja kwa moja akaja huko, hakwenda garden. Alipokuja huko mimi nilivyompokea akaniambia kwamba kuna mtu amemwambia yupo huko anamsubiri, lakini hapo palikuwa hamna mtu yoyote, tulikuwa sisi wahudumu. Baada hapo mimi nikaingia kaunta nikamhudumia maji, nilipomhudumia maji hata dakika 15 hazijaisha, kuna watu wakatokea huku walikuja, kani kabla ya hapo huyo baba hajaja, walikuja waliingia na gari pale. Walivyoingia na gari hawakuingia moja kwa moja huku, walienda waligeuzia kwa pale, walivyoligeuza wakawa wamesimama. Baada ya kusimama, mimi nilivyoingia kaunta kumhudumia maji, mara nikaona watu watatu wameshuka kwenye gari wamekuja.
Kabla ya Tarimo yule hajaja wala walikuja wenyewe?
Walikuwa washakuja na hiyo gari ilikuwa ina sita sita kuingia huko.
Ikawa imesimama pale nje.
Imesimama. Baada hapo au watu waliokuwa kwenye ile gari wakashuka watatu.
Na kwenye gari walikuwa jumla wangapi?
Mimi niliwaona ni watatu walioshuka. Walivyoshuka wakaja hapa akamwambia sisi ni polisi kutoka Oysterbay.
Walikuwa wanasikia hapo?
Eh.
Walisemaje?
Sisi ni polisi kutoka Oysterbay, unahitajika kituoni. Hawakusema kwa kosa gani na hawakuwa na vielezo vyovyote. Basi yule baba akasema basi naombeni nimpigie ndugu yangu hata mmoja nipate kwenda naye. Wakawa hawamsikiliza, wakati wanamshika wanagombana gombana, wanavutana vutana. Yule baba akawa mbishi kwenda. Wakawa wamevutana vutana sana hapo, wamevutana vutana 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 hadi kule, wakawa wanaendelea kumvuta, amemvuta amemvuta.
Kwa kuanzia hapa kaunta wanamchukua kwa nguvu.
E, wakawa na wanavutana hadi walimvua shati, wakafika naye mpaka pale kwenye gari yao, wakawa wanataka kumuingiza kwenye gari la yule. Sasa yule nilikuwa ni mnene, afu ile gari ni ndogo, kwa hiyo akawa ameweka mikono hivi huku anapiga kelele kwamba anaenda kuuawa, majirani nisaidieni. Basi baada hapo, katika kuvutana vutana, mmoja hapo kati ya wale watatu akaingia kwenye gari. Alipoingia kwenye gari akamvuta mwenzake akamwambia muache tuondoke. Baada hapo na yule mwingine watatu naye akaingia kwenye gari. Alipoingia kwenye gari basi hao wakaondoka, akasema tutakupata tu, hao wakaondoka.